Ebana, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media. Najua unafahamu kwamba HARMONIZE pamoja na mtu mzima ALIKIBA walikutana kwenye ndege kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza ambapo walipata nafasi ya kuweza kuzungumza vitu vingi. Sasa najua ulikuwa hujajua kwamba ni kitu gani ambacho kinafuatia kati ya mtu mzima DIAMOND, kati ya mtu mzima Rajabu Abdulkaal pamoja na mtu mzima ALIKIBA Ali K for Lil, namzungumzia music director wa Rockstar 4000, lakini pia ni CEO wa record label ya Kings Music, lakini pia HARMONIZE tunafahamu kwamba ni CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa najua unapenda kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kiliendelea na ni kitu gani ambacho kinaendelea this time around kuhusiana na kazi mpya katika career zao au wasanii wawili ambao mpaka this time around wanatajwa kwamba ni wasanii ambao wako safi, lakini kikubwa pia inabidi ufahamu kwamba kitu ambacho kinawaunganisha sana ALIKIBA, Ali K for Lil, Ali Saleh Kiba pamoja na mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi ni kwamba wote wako chini ya mwamvuli wa ubalozi wa usafi wa jiji la Dar es Salaam, na hiyo iliweza kutajwa na Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba ni mmoja kati ya watu ambao amewateua ALIKIBA pamoja na HARMONIZE waweze kuwa ni mabalozi wa usafi wa jiji la Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba pia Mheshimiwa Amos Makalla aliweza kutuma baadhi ya taarifa kwa DIAMOND Platnumz kwamba hajapendezwa na kitendo chake cha yeye kumkaribisha aje kuwa balozi wa usafi kwa jiji la Dar es Salaam, lakini DIAMOND Platnumz pamoja na uongozi wake ni watu ambao hawakujibu wala hawakutokea katika ubalozi huu ambao wameitwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na alionyesha kusikitika. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho kabla pia hatujaweza kwenda mbali. By the way, shout out nyingi na happy birthday kwa mtu mzima Rajabu Abdulkaal HARMONIZE Hamonenga Jesh Tembo Rajabu Abdulkaal. Tunafahamu kwamba HARMONIZE ni mmoja kati ya vijana ambao walizaliwa siku ya tarehe 15 Machi mwaka 2022. Kwa hiyo siku ya leo anasherehekea miaka 28. Na miaka 28 hiyo ya HARMONIZE, birthday yake 28, ana umaarufu mwingi, lakini pia ameweza kukitendea haki kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na tumekuwa tukiona mambo ambayo amekuwa akiyafanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, the way ambavyo amekuwa akipambania Bongo Flava. By the way, happy birthday kwake, na tunakutakia heri yenye fanaka, maisha yenye fanaka, na tunakutakia pia maisha marefu. Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako na azidi kukujalia katika kipaji chako kiwe ni kipaji ambacho kina influence kubwa na kiweze kubadilisha maisha ya watu ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho unabidi ufahamiane nacho ni kwamba this time around kuna vitu ambavyo vinazidi kuendelea kutrend, na moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni picha ambayo inamuonyesha HARMONIZE akiwa na ALIKIBA, Ali Saleh Kiba, na inaonekana ni picha ambayo kama sio editing ni picha ambayo huenda wako LOCATION mpaka this time around. Na kikubwa ni kwamba hii picha imesambaa sana katika page za Facebook. Kama ni mtembeaji mzuri wa Facebook utakuwa umekutana nayo, na ambao wanaiposti wanasema kwamba kuna kazi mpya ambayo inakuja kati ya mtu mzima ALIKIBA, Ali K for Lil, Ali Saleh Kiba ambaye alizaliwa tarehe 26 Novemba mwaka 1986. Mpaka this time around ALIKIBA anao umri wa miaka 35. Amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Iringa, Tanzania, moja kati ya mkoa ambao una takribani wakazi 1,122,100 kutokana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2000 na I mean estimation ambayo ilifanyika mwaka 2019. Lakini mkoa wa Iringa pia ambako amezaliwa Ali K for Lil una takribani ukubwa wa kilomita 35,500. Unaweza kuona pia ambavyo Ali Saleh Kiba ni mmoja kati ya watu ambao wamezaliwa kwenye mikoa ambayo ina watu wengi pia. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ufahamiane kuhusiana na ALIKIBA, Ali Saleh Kiba ni mmoja kati ya watu ambao pia ameoana na mwanamama ambaye anafahamika kama Amina Khalifa. Alimuoa mwaka 2018, mwanamama kutokea nchini Kenya. Sasa katika career ya kimuziki, endapo atafanya kazi na HARMONIZE mtu mzima ALIKIBA, itakuwa ni hatua nzuri kutokana kwamba ALIKIBA pia ni moja kati ya wasanii ambao alishawahi kufanya kazi na Rockstar 4000, Kings Music, lakini pia ikumbukwe kwamba ALIKIBA anao mkataba na Sony Music Entertainment, moja kati ya kampuni ambazo zimeanza miaka ya zamani. Ilianza kwa mara ya kwanza ikiwa inafahamika kama American Record Corporation, ilikuwa ni mwaka 1929 mpaka mwaka 1938, lakini baadaye ikabadilishwa ikaitwa Columbia Records USA kuanzia mwaka 1938 mpaka mwaka 1957. Baadaye ikaitwa CBS Records kuanzia mwaka 1957 mpaka mwaka 1990.
2001, lakini baadaye ikaitwa Sony Music Entertainment Inc. Kwa mwanzoni mwaka 1991 mpaka mwaka 2004. Mwaka 2004 mpaka mwaka 2008 kampuni ya Sony ndio kampuni ambayo iliitwa Sony BMG Music Entertainment, ndio kampuni ambayo pia ALIKIBA anayo mkataba nao. Na kikubwa pia ambacho inabidi kufahamu, kampuni hii makao yake yako katika Madison Avenue ambayo iko huko New York, United States. Na kama kweli atakuwa amefanya collab na ALIKIBA, amefanya kazi na msanii mkubwa pia. Ifahamike kwamba ALIKIBA amewahi kufanya kazi na Robert Sylvester Kelly, wengi tukimfahamu kama Raquel, ambaye alizaliwa Januari 8 mwaka 1967, na Rakeli alizaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Chicago huko USA. Ameoana na mwanamama ambaye anafahamika kama Aaliyah, ambaye wamebahatika kupata watoto. Aaliyah tunafahamu kwamba ni mwimbaji, lakini pia ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia tunafahamu kwamba alifariki kutokana na ajali ya ndege ambayo aliipata Agasti 25 mwaka 2001 akiwa na umri wa miaka 22. Lakini pia kikubwa ambacho mtu kifahamu, R. Kelly alikuwa kwenye mahusiano na Andre Lee. Na kikubwa pia ambacho unabidi ufahamiane nacho ni kwamba ALIKIBA ameshafanya kazi pia na watu tofauti tofauti ambao wengine ni wako ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Amefanya kazi pia na mtu mzima Jacob Obunga, wengi tukimfahamu kama Otile Brown, ambaye alizaliwa Machi 21 mwaka 1994 akiwa anaiwakilisha Kenya mpaka this time around. Otile Brown ana miaka 27 tu. Lakini pia ALIKIBA amefanya kazi na mtu mzima Rude Boy, ambaye ana majina mengi, unaweza kumuita Ludi, unaweza kumuita Ludie, unaweza kumuita majina mengi. Rude Boy ni mmoja kati ya vijana ambao wanaunda kundi la P Square na ana mafanikio makubwa this time around ndani ya game ya muziki wa Afro pop. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii collab itakuwa ni ya moto sana, so let us play for it, na tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina happen. Let us support our artist, nenda kusupport album ya The Only One King ya ALIKIBA, support High School, support mini album au extended playlist ya mtu mzima Diamond ambayo inafahamika kama 4, ili mwisho wa siku tuione Bongo Flava inafika kule ambako tunategemea kuiona Bongo Flava inafika. Tumekuwa tukitegemea wasanii wetu waende kupanda majukwaa makubwa, waende kuenda kwenye arena kubwa na kuweza kuiwakilisha vizuri Bongo Flava. Tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vita happen. I gotta know more barabara can say I do say thank you. Ni kwamba kama utakuwa na maoni yako utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kwa na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kwa hiyo kama ni mgeni utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. What you got to know, I gotta know more what barabara can say ni kwamba utanidropshia maoni yako na sisi tunakujibu muda huo huo. Boom shakalaka na sign out.